Baba mtoto yuko Kenya.
Yuko Kenya. Ah.
We, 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 we. Imagine, ladies and gentlemen, huyu mama ako streets za Saudi Arabia. Mmefuatilia hiyo story yake? Huyu mama anasema jamaa alimpea ball, ni driver alikuwa, akaterminatiwa, akaenda Kenya.
Sasa Wakenya, mimi nimerudi tena. Mnapoona hapo, hao ni watoto ambao niliwaambia, lakini mtoto mmoja ni wa huyu mama, mwingine alikuwa anakaa na watoto anawalea. Huyu mkubwa ndio wake, aka kadogo mnakaona pale kalikuwa kanalelewa. Sasa sijui kuliendaje, alikuwa analea watoto alafu sijui kuliendaje wakajipata barabarani kwa street. So mama, kuna watu wengi wanasema kwamba eti unasema we sio utoki Embu, eti we ni mtu wa Coast sababu ya majina yako ambayo umesema
No, majina ndio tofauti.
majina tofauti.
Kwa kivyao majina ndio tofauti.
Majina ni kwa maana wanasema kwamba majina tofauti, majina yako ni ya Kikost. Sasa mbona
Majina si ya Kikosti, majina ni ya kidini ya Kiislamu.
majina ya kidini ya Kiislamu? Okay.
Sababu mimi ni Muislamu, sintakuja niitwe jina lingine na niko Muislamu. Kwa hivyo ukiwa Muislamu lazima jina la Kiislamu litafanyaje? Litaingia.
Okay. Alafu ukasema unatoka Embu, naitwaje hayo?
Dallas.
Daras. Okay, Daras wapi? Wanasema kwa msikiti, sijui.
Dallas. Hapo ukisema tu Dallas uko msikitini.
Daras msikitini. Aha. Wa.
Ana swali lingine?
Sawa, sasa mimi nilipost hiyo video. Wakasema kwamba kuna mwenye amesema ni tume location ili wakuja wakusaidie. Na hao watoto. Sasa sijui kama ni watoto hata ikiwezekana kusafiri utasafiri na hao watoto wote ama wewe waonaje?
Vile itakavyokuwa. Lakini najua sana
Juu kwa sababu watazamaji, hao watoto mtoto mmoja ni wake, na mnavyoona hivi tuliwachukua tukawapeleka nyumbani, at least yani wapate kuoga, wakisubiria msaada. Natumai kwamba watasaidika.
inshallah.
Inshallah watasaidika. Sasa mama,
Uliza swali lote lile utaniuliza, hata kama nitakwenda chooni nitakujibu.
Sasa baba yao, baba ya mtoto
Baba mtoto yuko Kenya.
yuko Kenya. Yeye alisafiri lakini anajua kwamba ana mtoto wake huko.
Kabisa. Si alitoka huko akiwa na mwaka na miezi 8.
Contract yake iliisha. Na kuongea, mbona huna namba yake ya
Akasafiri. Tunaongeaga naye, tunapeana neti daily.
na namba yake uko naye? Uko iko kwa uko yani umeigram iko kwenye kichwa.
Sasa hivi iko kwa simu sasa. Sijaikram naweza peana mbaya kwa sasa, lakini najua naweza ipata.
Wapi unaweza ipata?
Watu wengi wako nayo huku huku, wengi wako nayo.
Okay.
Sababu mtu alikuwa huku.
Imagine, ladies and gentlemen, huyu mama amekuwa Saudia 6 years. After kukuwa Saudia 6 years, akakutana na huyu jamaa ambaye alikuwa driver. Huyu jamaa akamdanganya, akamwambia nataka nikuoe tukae na wewe. Huyu mama alikuwa anafanya kazi ya kadama, housemaid. Venye alimdanganya akatoroka, wakaenda kuishi na jamaa. Venye walienda kuishi na jamaa, msichana akajua maisha itakuwa poa, everything will run normal, juu nimepata mtu wa kunisaidia. After some days, after some years, wakiwa kwa hiyo relationship, bahati nzuri wakapata msichana, saa hii ako 8 years. Venye alipata huyo msichana, jamaa kazi ikaisha, akafanyiwa termination, akarudi Kenya. Alijaribu sana Juu na chini, aone ametoa huyu mama na huyu mtoto wake waende na yeye Kenya. Ladies and gentlemen, on the process, huyu mama venye aliona ametorokwa na huyu bwana yake, akaenda, nataka mnisikize, akapata bwana mwingine pia alikuwa house driver. Sasa yeye alikuwa amemlentia nyumba ile, wakati hayuko kazi anatoroka, ama wakati amepeleka watoto wa tajiri shule anatoroka, anaenda anaona huyu mama na anarudi. Akampea pia kamsichana ka pili ako Kenya, unaona kako kadogo hapo. Huyu driver wa pili hakuwa anajua kama huyu mama alikuwa kwa relationship ingine. Yeye kitu alikuwa anajua mtoto alipata, maybe alienda kujaribu hapa na pale venye unaweza pata mtu na hii dry spell ya Gulf akapata. Huyu mama hakuwa amemweleza nilikuwa nimeolewa na jamaa mwingine alikuwa driver, huyo jamaa akatoroka akaniacha. Ladies and gentlemen, yule bwana wa pili ule wa kwanza akaenda hivyo hadi saa hii ako mteja. Huyu wa pili penye alisikia, akasikia fununu ati huyu mama una date akona mtoto ambaye alipewa na jamaa alikuwa driver, akamwacha akaenda Kenya, akamwacha na mtoto hapa. Venye jamaa alisikia hivyo akarukwa na kichwa, akarukwa na akili, akamwacha pia. Sasa nataka uangalie hii story. Bwana wa kwanza akampea mtoto msichana akamwacha. Bwana wa pili akampea mtoto msichana akamwacha. Huyo bwana wa pili alikuwa amefanyia huyu mama shopping ya miezi 3 na akamlipia nyumba miezi 3. Ladies and gentlemen, venye ile shopping na rento iliisha, mama ikabidi akarudi streets za Saudi Arabia. Saa hii venye tunaongea hivi, mama ako streets za Saudi Arabia anaomba usaidizi wenu. Tafadhali na waomba wale wasichana wetu mko Saudi Arabia, in case utaona huyu mama katika pitapita zako, juu najua mnapita sana mkiwa kwa gari, tafadhali kama unaweza pata opportunity ya kuongea na yeye, msaidie jinsi unaweza msaidia, at least asaidike. Na ile team Gulf iko Saudia, team 4 TV, team Power iko Gulf, please rescue this lady na hao watoto wake. Yaani ukiangalia hao watoto wake ni warembo wa ajabu, ni warembo, watoto wadogo, wasichana warembo. Hatuwezi poteza wasichana wazuri kama hawa na mama mzuri kama huyu. Please, wale mko around, look for a way, msaidie huyu mama, you rescue her with her kids, at least arudi Kenya na hao watoto, atafute hata kazi ya kila siku na yeye ajiendelee kimaisha.